والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه غر الميامين، أما بعد. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومعظما. وإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله ما الغير ما وما. فوقتي وسعتي صرفت لذكره صلاة ومدحا قد صرت جيلنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Tumekusanyana hapa ni kuja kumwadhimisha Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema wa in tad'uuhum ila al-huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Ukiwalingania ewe Muhammad watu kuwaita katika uongofu, wanajifanya kama vile hawasikii, wanakutazama lakini wewe hawakujui cheo chako. Na kweli watu hatumjui Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu wasalamu, wa kwanza kumwadhimisha Mtume Muhammad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma katika tarikh Siratul Mustafa, Usudul Ghaba na vitabu vingi sana vya tarikh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliangamisha jeshi ambalo lenyewe lilifunga safari kuja katika mji wa Maka kuuteka mji ule wa Maka. Lakini al-muakharun, wanavyuoni wa tarehe wote wanakubaliana na ndio kauli iliyokuwa rajih. Wanasema sababu kubwa Mwenyezi Mungu kuangamiza ashabul fil ilikuwa ni karamatan wa ta'dhimatan wa tashrifa li rasulina Muhammad. Ilikuwa ni utukufu wa kuyalea na kuyaenzi mazazi ya Mtume Muhammad.
Swalieni Mtume Muhammad.
Yaqulu al-Imam Shafi rahimahullah. Al-Imam Shafi anasema ihtazzat al-ardu ijlala li mawlidihi shabihatan, kwamba hii ardhi ilitetemeka kwa kule kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Kwa nini ilitetemeka? Kwa sababu alikuwa anakuja kuzaliwa ni yule ambaye ndiyo mwokozi mkuu wa dunia. Rejea katika hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni juzu min hadith, inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, Mwenyezi Mungu aliwatazama viumbe wake wote wa ardhini, famaqatahum arabahum ajabahum illa baqaya min ahli al-kitab, hii illa al-istithna al-mufarragh, kwamba Mwenyezi Mungu aliwatazama viumbe wake, viumbe wote hapa ardhini, akawachukia Waarabu na Wajemi, isipokuwa mabaki mabaki ya wale wa ahlul kitab. Hawa Mwenyezi Mungu hakuwachukia kwa sababu wao walikuwa na nafasi na sehemu ya kumjua Mwenyezi Mungu na walikuwa na habari ya ujio wa Mtume Muhammad. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah anasema wa hadha maqtun, kwamba hii chuki ambayo Mwenyezi Mungu aliwachukia viumbe wote ardhini, lihada au liadami hidayatihim, viumbe walikuwa hawana uongofu wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Farafa Allahu hadha al-maqta bi rasulillahi fab'athahu rahmatan lilalamin. Mwenyezi Mungu akaiondoa chuki katika hii dunia kwa kumleta Mtume Muhammad, ikawa ndiyo rehma katika ulimwengu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika Mayahudi ana neno lake pia akasema, the day which Muslims they will know their book, siku Waislamu mtajua maana ya Qur'an na kumjua Mtume Muhammad. That the day they will dominate all of the world, ndio siku Waislamu ambao au ndio siku ambayo Uislamu utashika hatama katika dunia. Kwa hiyo huyu Mtume Muhammad kuja kwake ndiyo kuondoka dhulma. Dhulma iliyokuwa wakati huo ilikuwa ni dhulma kubwa sana. Dhulma iliyokuwa wakati wa Nabii Musa ilikuwa ni dhulma watoto wa kiume kuuawa, na dhulma iliyokuwa wakati wa Mtume Muhammad kabla hajaja, watoto wa kike walikuwa wakizikwa ilhali wakiwa hai. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, kwamba mtu alipokuwa akipewa taarifa kwamba mke wako amejifungua mtoto wa kike, basi mtu wakati huo huo anabadilika, yatawara min alqaubi, mtu anakwenda kujificha na kuwakimbia watu, min sui ma bushira bihi, kwa sababu tu ya kupewa taarifa mke wake kapata mtoto wa kike.
Sallu ala nabi.
Kwa nini? Ayumsikuhu ala hun, ilikuwa ni aibu aishi na huyu mtoto kwa aibu, au am yadussuhu fi turab, au amkamate mtoto huyo amzike ilhali akiwa hai. Ala saa ma yahkumun, ni mabaya mno watu waliokuwa wakiyahukumu. Kwa maana watu walikuwa hawaujui uongofu. Na mbaya zaidi, tazama katika hali ya ndoa zilizokuwa kabla ya Uislamu, binti anaweza kuolewa. Binti baada ya kuolewa waweza akachukuliwa vijana watatu wanne, kila mmoja akamwigilia yule binti anavyotaka yeye. Mtoto akizaliwa pale atasabihishwa, kama mtoto huyu atafanana na mmoja katika wale waliomuingilia, basi ndio atakuwa nani atakayekuwa baba yake. Hadha huwa kana halu qabla alislam, huyu ndio ilikuwa hali kabla ya Uislamu. Ndio maana Sayyid Nabhan akasema falaulahu ma kunna wala baqina, ad-damiru yaudu ala shatri almutaqaddimi wa habadha Muhammadun hadina, law ma kana Muhammadun ma kunna fi lislam wama baqaina ala alhidaya. Lau kama sio Mtume Muhammad, wallahi Uislamu wala ustaarabu tusingeujua. Ustaarabu tumeujua wallahi ni kupitia Mtume Muhammad. Fa alaina an nuadhima hadha nabiyana Muhammad, lazima tumwadhimishe huyu Mtume Muhammad. Kuja kwa Mtume Muhammad ni rahma. Abul Abbas al-Mursi, huyu ni mwalimu wa Ibn Ata Iskandari, anasema al-anbiya'u ila umamihim al-atiyya wa sayyiduna Muhammadun hadiya. Mitume hawa Mwenyezi Mungu aliowatuma kwa watu wake, hawa ni kama kipawa tu, lakini mtume kuja katika umma huu ni zawadi aliyoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejea katika hadithi ya Imam Ibn Hibban ambayo ni hadithi iliyokuwa sahihi, ni juzu min hadithi ayuha al-Qudsi, ambayo anasema aje Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa, ya Isa inni ba'idun ummatan, mimi nitaleta umma baadaka, baada yako wewe. Umma huo nitakapouleta, wallahi idha asabahum ma yuhibbuna hamidu wa shakaru Allah. Huo umma sifa yake kubwa, yatakapokuwa yamewapata yale mambo mazuri wanayoyapenda, jambo kwanza wao watakaa chini kumshukuru Allah na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innana nu'adhimu hadha nabiyuna Muhammad shukran lillahi bimajiihi, kwamba sisi leo tunamzungumza mtume, jambo la kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwamba sisi Mtume Muhammad leo tunamwadhimikia, tuna haki ya kumwadhimikia Mtume Muhammad. Sisi si wa kwanza. Tazama Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, tazama Abdullah ibn Mas'ud namna gani alivyomwadhimikia Mtume Muhammad. Rejea katika Sahih al-Bukhari ni hadithi nambari 1200. Abdullah ibn Mas'ud anasemaje? Kana Abdullah ibn Mas'ud yadribu ghulamahu. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akimpiga mtoto wake siku moja. Faja'ala yaqulu a'udhu billah, kwamba mtoto yule akawa anasema anajilinda kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'ala yadribuhu, akawa Ibn Mas'ud anaendelea kumpiga yule mtoto. Wa fi riwaya faqala hadha ibnu wallahi inni a'udhu bi rasulillah. Kijana huyo akasema mimi najilinda kwa Mtume Muhammad. Fatarakahu, akaacha kumpiga. Tazama adhma kama hii, kwamba huyu mtoto alikuwa akisema a'udhu billahi faja'ala yadribuhu, akila akimpiga a'udhu billahi faja'ala yadribuhu, aliposema a'udhu bi rasulillah, ninajilinda bi rasulillah, kwa kutaka msaada kwa nani? Hii ni bau lilisti'ana, sio bau lilinsaq, kwa maana amejilinda kwamba yeye kwa ile heshima ya nani?
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Abdullah ibn Abbas al-Mursi anasema kwamba al-anbiya, mitume wote unaojua wewe na atiya, wao wamepelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama kipawa. Wa sayyiduna Muhammadul hadiya, huyu Mtume Muhammad kuja katika huu umma, wallahi ni zawadi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa farqu baina al-atiyati wal hadiya, ni ipi tofauti kati ya zawadi na atiya? Lianna al-hadiyata lilmuhtaji, siku zote kwamba lianna al-atiyata lilmuhtaji, siku zote kipawa ni cha yule ambaye mwenye kwenda kuomba. Wal hadiyatu lilmahbubi, siku zote zawadi ni kwa wale waliopendwa. Kwa sisi Mwenyezi Mungu katupenda kutuletea Mtume Muhammad, na ndio maana Mtume akasema ya ayuhan nasu, enyi watu, innama ana rahmatul muhdatu, mimi ni rehma ya zawadi kwenu. Leo umekaa nyumbani kwako huna nyumba, akaja mtu akakupa nyumba, utafurahi? Utachukia? Huwezi kufanya nini? Kuchukia, isipokuwa utafurahi. Sisi tumekaa hapa na yote haya tunayafanya ni kwa sababu ya kumwadhimikia Mtume Muhammad. Namalizia hadithi moja, tujue adhma ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas ibn Abdul Muttalib. Hii ni hadithi pia ni nambari ya hadithi 3566 katika Sahihi Bukhari. Katika Sahihi Muslim ni hadithi ya 308. Abbas alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Muhammad, ma aghnaita an amrika, namna gani utamsaidia ami yako siku hiyo Kiyama? Nani? Abu Talib. Limadha? Kwamba annahu mata ala al-kufri, kwamba huyo amekufa katika nini? Katika ukafiri. Ma aghnaita an amrika ya Rasulullah, utamsaidia vipi huyu kwa Mwenyezi Mungu? Waqad kana yahutuka wa yadfa'u anka ya Rasulullah, huyu alikuwa akikusaidia, alikuwa akikulea, alikuwa akikukinga na wale ambao walikuwa ni makafiri wakipinga kila aina ya njama kukuua. Sasa huyu utamsaidia vipi siku hiyo Kiyama? Na yeye imekufa katika ukafiri. Famadha qala Sayyiduna Muhammad, nini alichosema Mtume Muhammad? Nabiyuna Muhammad waqala huwa fi dahdahi min nar, kwamba huyu sasa hivi yupo anababuliwa babuliwa katika moto. Walaula ana laulahuma kunna wala bakia, ndio kunafasiriwa hapa. Walaula ana, na lau kama si mimi Muhammad, wallahi la kana fi darki asfali minan nar, angelibakia katika kiini cha moto. Al-Imam Albani anafasiri hadithi hii anasema maa anna alqaidata ala almushrikina, pamoja kaida kwa washirikina wote, la tanfa'uhum shafa'atu shafi'i, kwamba wao washirikina hawatonufaishwa na uombezi wa Mtume Muhammad. Walakinna Aba Talib tanfa'u shafa'at li sayyidina Muhammad karamatan wa tashrifatan wa ta'dhima li rasulillah, ni kwa sababu ya heshima ya Mtume Muhammad. Ikiwa kama huyo amekufa katika kufuru, ataingia katika karama ya Mtume Muhammad. Kaifa liman jalasa wa 'azzama wa madaha rasulullah. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.